Kabla hajawa mstahiki meya alikuwa yeye naibu meya, tuliona habari zake, alikuwa na kiambulance chake. Ile ambulance iko ndugu yangu? Ambulance yake anasaidia watu wote katika manispaa ya Ilala, lakini sio manispaa ya Ilala, mpaka Temeke, mpaka Kinondoni, mpaka sisi pia tulikuwa na Mwazima. Na mimi nimenunua ambulance baada ya kumuona huyu. Mimi nikanunua ambulance ya kwanza, alafu nikanunua ya pili. Kwa hiyo nimekwisha kupiga bao. Sasa viongozi kama hawa wanatupa sisi hamu viongozi wa dini kufanya nao kazi. Siku zote mstahiki meya yuko mbele katika mambo hayo, na ananikimbiliaga, ananiambia bana Arifu, ndugu yangu, sehemu fulani kuna jambo hili, naomba tusaidiane, sehemu fulani kuna jambo hili, naomba tusaidiane. Lakini pia anatuangalia pale ambapo tunapata matatizo. Kwa viongozi wa serikali, wakati sisi tunashirikiana na nyinyi, tunapopata sisi shida, vile vile mtusikilize, mshirikiane na sisi katika kuondoa matatizo yetu, ili sisi tuweze kufanya kazi vizuri. Kiongozi wetu huyo wakati wote sisi tunakuwa na shida, anakuja haraka sana katika taasisi yetu, katika jumuiya yetu, pale pale anatusikiliza na anatatua. Tunaelewa sisi kwamba katika serikali kuna watu tofauti tofauti, watu mbalimbali, kila mmoja ana fikra zake, ana nia zake. Sasa kuna mahala anafika na tukwamisha. Tukipata viongozi kama hawa natukwamua. Kwa hiyo namshukuru sana ndugu yangu, ananikimbiliaga na anatusaidia na tunafanya naye kazi vizuri.